Amen. Fungua Biblia yako. Nitazungumza kitu kinachoitwa kibali. Kibali. Alafu nitakuuliza swali kwa sababu tuko tunajifunza wote, tutashare. Tutashare na wazee, tutashare na walimu wa Sunday hapa, ili kila mmoja apate matunda. Tuelewe kibali ni nini. Akisikia mtu anasema kibali, utofautishe kibali cha kukufanya uvuke kutoka boda kwenda boda. Hicho nacho ni kibali kinachoweza kukufanya utoke boda moja kwenda boda nyingine. Nimeenda Kenya zaidi ya mara moja, nimegonga pale Hispania pale, nimegonga zaidi ya mara moja, wakaniruhusu kuingia Kenya. Kaenda mji mmoja wa Kenya unaitwa Homa Bay. Kule nilifanya kazi moja, lakini nilikuwa na hoda ya kukutana na mtu mmoja anaitwa Roboich mzungu aliyekuja kufanya mkutano hapa kwenye mji wetu wa Kahama, lakini akiwa Kenya alitaka nijifunze, maana mimi nilihost ule mkutano, lakini akataka nijifunze, kwa nikaenda Homa Bay. Nilipoenda Homa Bay nikapata marafiki kule, na baadaye nikarudi kwa ajili ya kufanya huduma kule Homa Bay, lakini nilipata kibali cha kunivusha kuingia hiyo nchi nyingine. Sasa tuache kibali cha namna hiyo, nazungumza kibali ambacho ukiwa nacho kinakufanya uheshimiwe katika eneo. Sasa kibali, tupate tafsiri ya Kiswahili kizuri ili twende sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kibali ni nini? Watumishi wa Mungu, tunapozungumza kibali fulani, kibali ni nini? Mtu yeyote unaweza kuinua mkono ukaniambia kibali, mtumishi wa Mungu, namna fulani. Tunataka kila mmoja ushiriki. Barikiwe sana makamanda wetu kwa ajili ya kuchukua taarifa zetu na kuzipeleka kwenye mitandao. Sasa kibali ni nini? Sawa, karibu. Simama kidogo ili wakuone wote.
Kibali kwa namna ambavyo ninaelewa, kibali ni neema ambayo inakuwa juu ya mtu inayompa kupendelewa mahali ambapo wengine hawawezi kupita, lakini yeye anaweza kapita kwa kile tu kibali ambacho kinakuwa juu yake.
Sawa.
Kwa hiyo kibali kwa namna nyingine ni upendeleo, Kiingereza inaweza kuitwa favor, upendelewa.
Sawa. Sawa. Ama
Asante.
umemsikia mwanafunzi huyo? Mwingine unasemaje? Karibu Mama John.
Ninajua kwa mfano tukawa katikati ya watu wengi, kusanyiko la watu wengi hata kama 100, lakini katika watu 100 ukachaguliwa. Hiyo sio kwamba kwa ujanja wako, ni kibali. Hata mtaa unaoishi ni mara nyingi unaweza ukasema mbona mimi mara nyingi wananiweka kuwa mwenyekiti, kumbe unacho kile kibali unachotembea nacho kila mahali unapofika, kile kibali kinakutambulisha. Barikiwe.
Kibali ni hali ya kukubalika kufanya jambo fulani au kitu fulani. Asante.
Sawa.
Maanake kwamba ni kukubalika mbele ya wanadamu na kukubalika mbele za Mungu. Asante.
Sawa. Asante. Tukiishia hapo sana. Tuwapigie makofi. Sasa kwenye maisha neema, kuna kitu kinaitwa neema. Neema inatufanya tustahili ama tustahilishwe mahali ambapo hatukustahili. Umeona? Neema, amezungumza neema. Neema inakustahilisha mahali ambapo hukustahili. Ile neema ikiwa juu yako inakustahilisha. Kwa automatically tunapata kitu kinachoitwa kibali. Sikustahili, lakini nimejikuta tayari nimekalishwa kwenye lile eneo.
Kwa hiyo kibali ni neema inayomfanya mtu aketishwe mahali ambapo hakustahili. Pigie Yesu makofi. Halafu mshike mkono jirani yako, mwangalie uso. Mwingine hana kibali hata kwenye familia yake mwenyewe. Hata kama itatokea kuna namna ulivyonyang'anywa kibali, ile neema ya Mungu itakuja juu yako. Aliyekuacha atakutafuta katika jina la Yesu. Sasa tafsiri nyingine, ukikosa kibali, yani wewe una mikosi. Watu wenye mikosi hawastawi, hawafanyi vitu vikaonekana, yani neema haiko juu yao. Na nipata watumishi wa Mungu, neema haiko juu yao. Sasa tuangalie maandiko kidogo. Tulisoma kitabu kile cha Nehemia, nina maandiko mengi tutayapitia, lakini tuanze na hicho kitabu cha Nehemia. Nehemia ni sura ile ya 10 na sura ya pili. Tutaanza kusoma ule mstari wa 5, na ninaomba twende kwa makini. Mstari ule tulipitia siku ya Jumatano, lakini leo nataka twende taratibu tujifunze kitu. Kitabu kile cha Nehemia sura ya pili mstari wa 5, ninaomba tusome hapo mpaka mstari ule wa 8.
Amina. Nehemia sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11.
Karibu.
Neno la Mungu linasema, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga.
Ndiyo. Karibu.
Mfalme akaniuliza, Malkia naye alikuwa ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba, na kwa ukuta wa mji, na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Sasa huo mstari wa mwisho ndio unafanya conclusion ya vile vitu vyote unavyoviona pale juu. Kuna majira ambayo Nehemia alifikiri jambo la kufanya, lakini nilikuwa najaribu kufanya utafiti sana wakati nafundishwa namna ambavyo yeye hakustahili kufanya lile jambo, kwa sababu taifa pawe ni sehemu ambayo haina historia tena. Sasa Nehemia kitu alichokifanya wakati amewaza, amepata wazo la kufanya jambo, na akawa anajua kwamba wazo la ule mji ni kuendelea kuwa magofu. Alichokiomba kwa mfalme ilikuwa ni kibali, kwamba ikiwezekana nifanye jambo ambalo alifikiriki tena, ambalo watu wameshawaza kwamba huo mji uendelee kuwa hivyo, uendelee kuwa magofu, lakini mimi niwe na wazo tofauti la kufanya. Sasa lile wazo la tofauti ili liweze kupenya, lazima niombe kibali. Watakapoona maandishi ya yule mfalme, kwa sababu alikuwa anaheshimiwa, Yawezekana wakanipa nafasi ya kwenda kujenga huu mji. Kwa hiyo kabla ya kuondoka, alihakikisha amepata kibali kwa mfalme cha kumwezesha kufanya kitu ambacho sio wazo la watu wengine. Wazo la watu wengine ni mji uendelee kuwa magofu. Naomba uhusiano unisikilize. Lakini akaomba kibali kwamba ikiwezekana arudishe mji ule kwenye heshima. Lakini mwisho pale anasema mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu. Sasa nini tunachofundisha na nini tunachokwenda kukifanya siku ya leo? Tunapotaka kwenda kupaka mafuta, mafuta haya yanatakiwa yakupe kibali ili upenye katikati ya mawazo ya watu ambao wamekwisha kuwaza vibaya. Kuna mtu anaelewa anachosema? Mafuta haya yakusaidie kupenya katika maeneo ya watu ambao wamekwisha kuwaza vibaya. Nehemia, watu wameshawaza ule mji uendelee kuwa magofu, usiendelee kufikirika kustawi kama ulivyokuwa zamani, yaendelee kuwa mapango. Lakini yeye alipolala akasema no, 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 huu mji hauwezi kuendelea kuwa hivyo. Kwa hiyo akapata wazo ambalo mji ule ulikuwa hauna wala mtu mwingine alikuwa hana, lakini yeye akapata wazo kwamba mji ule lazima uendelee kuwa kwenye muonekano kama ulivyokuwa mwanzo. Lakini nini kitatokea mpaka huu mji uweze kuwa kwenye ile hali kama ulivyokuwa mwanzo? Lazima nimwendee mfalme aliyeaminiwa. Yule akiniandikia waraka nikafika nikauonyesha, hata kama mimi nitakuwa sijapewa nafasi mimi kama mimi, lakini waraka ule unisaidie kupata kibali cha kujenga ule mji. Sasa watumishi wa Mungu, nini ninachokitafuta ninapokuwa naendesha huduma hii ama nafanya huduma hii? Tunakuwa na watu watumishi wa Mungu ambao wamekwisha kuondoka kwenye historia, viko vitu vimeshaharibiwa, hakuna namna ya kustawi tena, kibali chao kilishapotea katika maeneo yote. Lakini tunataka tumuinue mfalme ambaye ni mweza wa kila kitu. Ile neema iwe juu ya watu, vile vitu ambavyo havikufikirika viweze kustawi katika maisha yao. Na nipata watumishi wa Mungu, na nipata watumishi wa Mungu, na nipata watumishi wa Mungu. Kuna vitu vilishakataa, hakuna namna ambavyo unaweza ukakaa mpaka watu wakakuheshimu tena wakatambua uwepo wako. Nehemia anaingia kwenye mji ule, lakini walikuwepo watu ambao hawakuwa wanataka, na hii ndio inayoonyesha kwamba nyuma yetu kuna nguvu ya adui asiyependa ili tuweze kuingia kwenye ile baraka ya ustawi. Maandiko yanasema wakati wanaingia katika ule mji, halikuwepo watu kama watatu, alikuwepo Mwarabu, alikuwepo Tobia, alikuwepo Sanbalati. Sasa ukisikia Mwarabu, hii inakuwa ni spiriti, roho ya kuwafanya watu wakose kibali, washindwe kutimiza ndoto zao. Kazi ya Mwarabu ni kuwafanya watu washindwe kutimiza ndoto zao. Hii ndio kazi ya Mwarabu. Na ndio maana Biblia inasema walikuwepo watatu, alikuwepo Mwarabu, alikuwepo Tobia, alikuwepo Sanbalati. Hizi ni roho tatu ambazo zikiwa juu ya mtu zinafanya kazi ya kumkandamiza, hasiwezi kufanikiwa katika yale aliyokusudia kuyafanya. Kusemesha roho zinazosimama kinyume kuwafanya watu wasifike kwenye ndoto zao. Nehemia amefika kwenye mji, anataka kuinua mji, asimamishe ukuta, lakini kuna roho inasema hapana, hatuko tayari kumruhusu mtu huyu aweze kujenga mji. Taarifa unazosikia kila unapolala na kuamka, ziko taarifa unazosikia. Zile taarifa zinasababisha uweze kudidimia. Lakini namba tatu ni wewe mwenyewe.
Nikafanikiwa kwa sababu ya kutambua nafasi yangu katika Mungu. Alafu nikishatambua nafasi yangu katika Mungu na idai, nina namna ya kudai kwamba mimi hapana. Watu wengi wanaopenya mahali na neema ya Mungu ikashuka juu yao ni watu wanaojikubali. Watu wengi kibali kinakosekana katika maisha yao kwa namna yao wenyewe, hawajikubali. Roho ya kukata tamaa. Wakati Nehemia anasikia taarifa za kwamba ukuta huu ulioujenga hata mbweha akiupanda unaweza ukadondoka, Nehemia asingeweza kuendelea na kile alichokuwa anaendelea nacho. Hii ni roho, spirit. Hii roho ikiwa ndani ya mtu mwenyewe inamfanya ashuke moyo, akate tamaa. Siku moja nikiwa naendesha huduma hii, mtu mmoja alinikuta nilikuwa nimekaa chini ya mti, jua lilikuwa linawaka sana, ninaumwa njaa, sijala kwa sababu ya namna fulani ya maisha. Akaniambia, Kanyambo, ni kama miaka 6 ama 7 iliyopita, akaniambia fikiri kufanya jambo lingine, lakini sio hili. Ogopa neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu inaweza kubadilisha mazingira wakati wowote. Ndio maana napozungumza kibali, nataka kibali kiwe juu yako, ili kiwashangaze wale waliozungumza chochote walichozungumza katika maisha. Na kwenda taratibu na wewe, tuko tunafundishana. Yule mtu akaniambia, wewe nafikiri fanya kitu kingine, sio hiki. Sasa hizi namba 3 hizi, hii ya mwisho ya wewe mwenyewe, kuna watu wanajikatia tamaa, lakini Mungu amewakubali. Mtu mwenyewe yani ajielewi, anakata tamaa, ajikubali, akiingia katikati ya watu anajinyanyapaa, watu wakicheka anasema mnanicheka, yani anajinyanyapaa yeye mwenyewe. Sasa mtu alipozungumza lile neno akaniambia, jaribu kufanya kitu kingine sio hiki. Mimi ndugu zangu nilitafakari lile neno mara mbili. Nimekaa mahali kwenye mti nikatafakari mara mbili. Lakini wakati natafakari lile neno linaendelea kufanya kazi ndani yangu, nilisikia sauti inaniambia, hatutaishi kwa maneno, tunaishi kwa neno. Lakini mambo hayo yote unayoyasikia yanatafuta kukuondoa kwenye ile neema ambayo Mungu ameiachilia katika maisha yako. Sasa lazima tulikubali neno. Alipoondoka nikasimama, nikatembea, nikawa imara. Ukirudi kwenye uhalisia ni kama hakuna kila kitu kabisa kimesizi, hakuna kinachoonekana. Lakini nikakumbuka Roho Mtakatifu alichoniambia kwamba hatutaishi kwa maneno, tunaishi kwa neno mwenyewe. Mungu huwa anapigana anapogundua nguvu zako zimeisha. Hapo ndipo huwa anasimama kupigana ili wewe uweze kushinda. Sasa ukiwa bado una uwezo wa kurusha ngumi na kukwepa na kufanya nini, mzee wa siku anasimama. Sasa niliposikia maneno haya yanazungumzwa, jamani, ananifidi vitu vya kunikatisha tamaa, nikasema mimi mwenyewe nimekubalika mbele za Mungu. Ninajua hii leo ni leo, lakini haiwezi kuwa kesho. Kesho itakuwa ina kitu kingine. Kwa hiyo nikakubali kwamba hacha hii leo iendelee kuwa leo inavyoonekana leo, lakini iko kesho itakayoonekana kama kesho tofauti na leo. Amefika kwenye mji, anataka kujenga mji. Ziko roho tatu, moja inamwambia wewe unachokifanya amna kila kitu.
Amewafanya watu kile kibali ambacho Mungu alikuwa ameweka juu yao kiweze kuondoka kwa sababu ya namna yao. Najikataa, haujikubali. Unaingia kanisani lakini umechoka, umekata tamaa. Kilichokuwa kinampa kiburi Nehemia ni ule waraka. Anacho kibali kwamba nimepewa kibali katika huu mji, nitahakikisha nimejenga. Hawepo Tobia, awepo Mwarabu, awepo Sanbalati, mimi sijui. Ninachojua nimepewa waraka wa kujenga mji. Basi watumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji, ninajua namna tunavyosafa tunapokosa kibali. Ni maisha magumu sana ya kuishi bila kibali. Na ninachotaka ukitabiri siku ya leo ni ile neema ya Mungu inayosababisha kibali ili watu waweze kupenya katika maisha. Ambavyo watu wanazungumza, kibali cha Mungu kikiachiliwa juu ya maisha yako kitawafanya maadui zako wawe chini ya nyayo za miguu yako. Wanaokudharau wasikudharau tena. Unajua mimi naongea hapa niko serious kwa sababu nawaona watu zaidi ya wanne hapa ni kama mmepoteza kibali. Na kibali kimepotea kwenye familia. Yaani huonekani. Taarifa zinazosikika ni nyingi, huyu anazungumza hivi, anazungumza hivi, anazungumza hivi, sasa umekuwa mdogo. Lakini leo nataka nitabiri juu yako uwe jasiri katikati ya hao ng'ang'ana nacho. Sitaki kuchunga kanisa ambalo limekonda rohoni. Yaani unatembea lakini umekonda. Unalishwa kila siku, jamaa kanakuja kanakuuliza kila siku. Nehemia anasema hata kama ningesikia kelele asubuhi, nikasikia kelele jioni, nikasikia kelele mtondogoo, ninachojua nimepewa waraka wa kuinua ukuta. Sitaogopa jambo lolote. Pigie makofi Yesu. Alafu mtikise jirani yako, muangalie usoni, mwambie ondoa woga. Mwingine hataki, anakuwa kama amegandishwa na umeme, ondoa woga. Shetani lilishamkanyaga mpaka linamzomea. Katika jina la nani? Pigia makofi Yesu mazuri. Kibali. Maadui wanapiga kelele, lakini kibali kinakufanya upenye katikati yao. Kibali kinamfanya mtu awe jasiri. Hajasoma, yuko katikati ya wasomi, lakini Mungu amemweka kwenye nafasi. Wanapita wanaongea kizungu, wanasema whatever, ili mradi tu nikipeleka faili zangu hakuna anayezipinga. Ninyi ongea, lakini nimeketishwa na mtu fulani katika lile eneo. Kusema hivyo usiwazuie kusoma, usije ukasema tunataka kibali hata shuleni hatuendi. Shule ukuta bila woga. Hata kama unasikia sauti ya Tobia, hata kama unasikia sauti ya Mwarabu, hata kama unasikia sauti ya Msanbalati, usiache kujenga ukuta. Usiache kujenga ukuta. Songa mbele. Pigie Yesu makofi mazuri. Upo kanisani, uko hai, uko hoi. Kuna watu wako hoi hapa. Punga mkono wako tena. Usijali namna leo mifuko haina fedha.
Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto,
Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto,
nikawapa hizo nyaraka za mfalme.
nikawapa hizo nyaraka za mfalme.
Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake.
Sikiliza, kibali kinakutengenezea njia.
Amen.
Mfalme wakati Nehemia ameomba kibali, yule mfalme ndiye anashughulika kupeleka maliwali, maaskari wa kwenda kulinda, wakati Nehemia anaendelea kufanya kazi zake.
Amen. Amen.
Akapeleka maliwali. Nini kilitokea?
Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake
Naye mfalme alikuwa amepeleka akida wa jeshi lake na wapanda farasi Pamoja nami.
na wapanda farasi Nami. Hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi
Hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi kwamba Bwana ametupa kibali, tumeketishwa kwenye eneo la utawala, waliposikia habari hizo wakahuzunika sana.
ziliwahuzunisha sana.
Weka koma kidogo. Mtu mmoja ametoka benki kuu, amekuapproach, anataka muingie kwenye maisha, mambo yaende, uingie kwenye familia iliyotukuka. Jamaa ameshajipinda, kila kitu kiko sawa, anajiandaa kwenda kwa wazazi awaone, apeleke posa, kisha apeleke washenga waulize mahali. Niko naongea na kanisa asubuhi ya leo. Moyo wake umewaka, kuna kitu anatamani kufanya, na mwisho anafikia hatua anauliza nafasi na kwenda kwa wazazi. Wazazi wanamweleza nini wanachotaka, anaacha posha. Wazee wanapeleka mahali, mahali inatolewa, mnapanga tarehe ya harusi, watu wanaanza kujiandaa. Wewe na mwenzi wako mnakutana Mlimani City, sijui Kahama tuseme ni wapi hapa ambapo mnaweza mkakutana kuweka mipango yenu, lakini kama ingelikuwa Mwanza tungesema Rock City, kama Dar es Salaam tunasema Mlimani City, maeneo ambayo watu wanakaa wanakunywa juisi glasi kwa shilingi 5,000, lakini wanaweka mipango yao ili waweze kufanikiwa. Wakati mmekaa mahali mnajaribu kuweka mipango yenu iwe mizuri, mnajiandaa kwenda kwa sonara, mchonge pete iwe ni ya dhahabu ama iwe ni ya silva kama ya kwangu. Kila kitu kiko sawa, mnajaribu kuweka mipango yenu ikae vizuri. Mmepiga simu kwa wazazi kueleza namna mnavyojipanga kwa ajili ya shughuli yenu. Wazazi wamewapa kibali ili shughuli zenu ziendelee. Umeanza kuwatumia message za WhatsApp marafiki zako, umepiga picha, unawaonyesha yule jamaa alivyo handsome boy kama mimi, ndevu zake zimekaa zimetulia kwenye kidevu, unaambia huyu ndiye mtarajiwa. Wakati mipango yote inaendelea, kuna mtu yuko mahali anasaga matako, anaitwa shetani, anailaani hiyo mipango, hataki kuona inaendelea. Ndio maana Baba wa miali ya moto, nimejenga hasira kwenye moyo. Wakati umeweka mipango yako, yule Sanbalati na Tobia moyo wake unawaka ili mipango isiendelee, kambi yake ipigwe, haone mipango inaendelea na kila kitu kinakuwa sawa. Pigie makofi Yesu mazuri. Kumbe huwa kuna mtu amekaa mahali moyo unauma, hajachangia hata hela ya pesa, hajachangia hata hela ya pete, hajachangia hata hela ya shela, hajachangia hata hela ya sare, hajachangia hata hela ya kiatu, hajachangia chochote, hata cheni, hajachangia hata heleni, hajachangia chochote, hata shela ya juu, lakini yuko mahali leo inauma. Na mimi namuuliza swali, kinachokuwasha wakati wewe hujachangia chochote ni nini? Kumbe ni roho ya uharibifu. Lazima atokee mtu mwenye hasira akutane na hiyo roho ya uharibifu, ipigwe na watu wakajenge maisha yao. Unafaa mchezo nini? Kuna vitu sababu kuna mtu yuko mahali ana hasira. Wakati watu wanawaza kukuweka kwenye nafasi, barua yako imefika ofisini, wanakuambia unatoka kwa mtu wa kawaida unakuwa meneja, wanakupa kiti, wanakukabidhi na ofisi. Eti kuna mtu amejifungia mahali, anatokwa machozi, analia, ndani yake amevaa roho ya ibilisi, roho ya chuki, anachukia maendeleo ya mtu, hataki kuona anapenya, hataki kuona anainuka, anafurahia maisha yake yote yawe chini, hataki kuona kuinuka kwake. Barua ya kutoka kwa bosi ya kumweka kwenye nafasi, badala ya kusikia furaha inamhuzunisha. Ona kilichotokea Tobia, Sanbalati, wakati Nehemia anafikiri kujenga ukuta, amebeba nyaraka pamoja na mfalme amempa maliwali, wanakwenda kufanikisha kazi ya kuinua ukuta.
Kuona mpenyo, hawataki kuona watu wanatoka. Eti umeolewa, umefunga ndoa, sasa umeingia kwenye nyumba, eti kuna mtu anakasirika, kwa nini mume wako anakuemelea? Kile kitendo cha kutoka sokoni akafungua buti ya gari, ukatoa mayai kule, ukatoa samaki kule, ukatoa nyama kule, ukatoa vitunguu saumu, ukatoa vitunguu, ukatoa nyanya, eti yeye anapata shida, kwa nini huyo mwanaume anakuemelea? Anakaa mahali anatunga sheria, anakwenda kwenye kigoda cha mganga wa kienyeji, anapeleka jina lako, eti ndoa iharibike, kila kukicha ndoa iharibike, kila kukicha ndoa iharibike, kila kukicha ndoa iharibike. Anapiga mafundo kila wakati. Hayo ndiyo mawazo yake. Unafanya biashara inataka kuinuka, unapata wateja wanaohudhuria kwenye genge lako kila siku, eti yeye yuko mahali amekasirika, hataki kuona wewe unainuka. Iko madhabahu ambayo inaona hizo fujo, lazima ipambane na hao watesi ili wewe uweze kuinuka. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Lazima itokee madhabahu iliyo na hasira inayoweza kupambana na roho ya Sanbalati na Tobia ili wewe uweze kukaa kwenye nafasi yako. Ndio maana kwenye ibada za Baba wa Miali ya Moto, kama kuna chochote ambacho kimetokea katika maisha yako, umechumbiwa, kuna mtu tayari amepeleka posa, hataisoma namba. Wakati anawaza kuona uchumba unaharibika, utavaa pete na shera, utajenga nyumba iliyotukuka. Pigia makofi Yesu mazuri. Pangaji anakupa wewe. Shike mkono jirani yako, mwambie tuko kanisani leo. Shike tena jirani yako mkono, mwambie tuko kanisani leo. Shike tena jirani yako, mwambie tuko kanisani leo. Mwambie wale wote wanaokusagia meno wataisoma namba. Kama ninapigia eti umeshikana mkono na mpenzi wako, mmeamua kutoka kwenda kuchoma kuku 01. Eti kuna mtu anasaga meno, eti anasema Kanyambo afe, mimi ni mlisi. Hataisoma namba. Tutaendelea kuwa wazee mpaka Yesu anarudi, tuko pamoja. Piga kelele, sema amen. Nani amekwambia kulisi katika jina la Yesu? Ushindwe na ulegee. Eti unatembea na mtu wako, eti umesainiwa na wazazi na kanisa limekubali, mmeamua kutembea kwa madaha, eti mnapita Phantom, usafiri mmeamua kuacha nyumbani, mnanyosha miguu, eti kuna mtu anawapimia sehemu, anasema hawa namna gani, kesho waachane. Anapeleka jina lako kwa mganga wa kienyeji, eti waachane, waachane, tena anabana mpaka pua, waachane, waachane. Itakula kwake katika jina la Yesu Kristo. Alfa katika jina la Yesu. Nenda kafanikiwe mwanangu kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia upako wa Alfa katika jina la Yesu. Nasikia upako wa kuinuka katika jina la Yesu. Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Watu ni wakorofi. Nafanya vitu vyako, wanakasirika, hawana amani na wewe. Nini kinatokea? Lazima iwepo madhabahu itakayotengeneza hasira ili heshima yako iendelee kubaki heshima yako. Piga makofi Yesu mazuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nini kilitokea binti yangu? Na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Basi
Unaona hii biashara, mtu amekuwa na wazo jema la kuinuka kufanya vitu vikubwa, eti kuna mtu anakasirika. Nini amekosea Nehemia kwenda kuwatakia heri wana wa Israeli? Lakini Tobia anakasirika, asikii furaha. Kwa nini watu hawa wanainuka? Kwa nini watu hawa wanaonewa huruma? Kwa nini mtu anainuka kwa ajili yao? Pia kuna mtu anakasirika. Na ndio maana saa zingine usiwe unakuwa mwepesi kuzungumza habari zako.
Unapoanza kuona kuna kitu kinataka kuchanua, usimwamini hata shosti. Shoga, kuna mtu anataka kunipa milioni 3. Yaani wakati unazungumza hutakaa ukaiona hiyo milioni 3. Unatakiwa utulie, milioni 3 iingie, uanzishe mradi, aone unachanua, kwa sababu tayari unakuwa una upako wa kuendelea. Kuna watu wanakasirika, watumishi wa Mungu. Wakati una plani kwenda kuwezeka, unamwambia nataka ninunue bati za South Africa, anakasirika. Unashangaa ile budget iliyokuwa umeipanga kwenda kununua bati ya South Africa inayeyuka pasipo kujua, misiba inaingia, kila kitu kinaingia. Unatakiwa uingie dukani, unasogeza mzigo, unapeleka mafundi wanapiga, alafu unakuwa unapita naye, alafu unamwambia, usimwambie kama ni kwako kwanza pale. Ah, huyu jamaa naye amefanya, ataanza kupasifia kwa sababu hajui ni nani. Hakijua ni wewe, jila sitaingia. Ndio maana lazima tuwaelewe wachawi. Wachawi hawana ulimi mrefu wala hawana mapembe, huwa ni roho. Na uchawi unaweza ukaingia kwa mtu yoyote akawa mbaya wakati wowote. Ndio maana natakiwa utunze siri, halafu Mungu wa mbinguni hakupe neema na kibali uvuke, watu wakaisome namba kwa jina la Yesu Kristo. Anakwenda kuwaonea wana wa Israeli, lakini anakasirika. Usije ukafikiri hata hapo ulipo umepanga, mtu anaingia kwa yapo, yanaendelea yaendelee. Nataka ustawi, kibali kije juu yako, upenye katikati ya maadui. Akakasirika, lakini kazi iliendelea ama ikuendelea? Tusonge mbele kidogo, alafu niachie microphone.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3.
Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3.
Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami.
Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami,
Wala sikumwambia mtu neno hili alilotia Mungu wangu moyoni mwangu,
wala sikumwambia mtu neno hili aliyotia Mungu wangu moyoni mwangu, ili nilitende kwa ajili ya Yerusalemu.
ili nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami,
Wala hakuwa mmoja pamoja nami
ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe.
ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe.
Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kisima cha joka
Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la jaa.
na lango la jaa. Nikazitazama kuta za Yerusalemu
Nikazitazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto.
zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu.
Kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama aliyekuwa chini yangu.
Kisha nikapanda usiku kando ya kijito, nikautazama ukuta.
Kila nikapanda usiku kando ya kijito, nikautazama ukuta.
Kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo.
Kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo.
Wala mashehe hawakujua nilikokwenda wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe wala watu wengine
Wala mashehe hawakujua nilikokwenda wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe. Wala mashehe si Waislamu, ni watu wenye hekima, ni watu waliowekwa kwenye nafasi, wanaitwa wazee, ndio wanaitwa mashehe, ndio.
Amen. Ni wala watu wengine waliokuwa wakifanya kazi hiyo.
Na wale watu wengine waliokuwa wanafanya kazi hiyo.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto.
Kisha nikamwambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto.
Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena.
Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena.
Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia.
Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu uliokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia.
Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge.
Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge.
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi iliyo njema.
Lakini waliposikia Sanbalati
Lakini waliposikia, jamaa wala wachoki, biashara inaendelea, watu wameinuka, lakini roho ya kuzimu bado inainuka tena. Ndio maana nasema kanisa, hatutachoka kulitia jina la Bwana, kwa sababu roho pingamizi inatenda kazi kila baada ya dakika 10. Ukifaulu hatua moja, hatua ya pili jamaa yupo. Ukifaulu hatua ya pili, ya tatu jamaa yupo. Ndio maana madhabahu ya CAG Hatutalala mpaka tuhakikishe umestawi katika jina la Yesu Kristo. Umestawi katika jina la